Kuwa mkewe naibu wa rais Kasisi Dorcas Rigathi anahimiza kubuniwa kwa sera zitakazotoa fursa sawa kwa watu walio na ulemavu. Akiongea alipozindua rasmi hafla ya mwaka huu ya ukweaji mlima Longonot kwa watu wasiokuwa na uwezo wa kuona mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, Kasisi Dorcas alisema kila mtu ana haki ya kupewa nafasi sawa katika nyanja zote za jamii.
Thank you, Your Excellency. As you start the work, Your Excellency, we may follow.
Shughuli ya mwaka huu ya ukweaji mlima kwa minajili ya kuwasaidia watu wasiokuwa na uwezo wa kuona iliwavutia mamia ya washiriki, iliyopangwa na shirika la vipofu la Kenya kwa lengo la kuchangisha pesa za kununua vitabu maalum kwa kuwasaidia watoto wasiokuwa na uwezo wa kuona kusoma. Afisa mtendaji wa shirika hilo Samson Waweru alishtumu kuendelea kubaguliwa kwa watu wasiokuwa na uwezo wa kuona katika jamii.
We need to make deliberate efforts in supporting the learners that are differently able. Let's make budgetary allocations that are commensurate to their needs. You cannot give a blind learner a capitation fee of 21,000 and give the same as for the sighted learner. Their braille machine, which is the equivalent of a pen, is 150,000. You can tell me how much a pen is, 20 bob. So when you give them the same capitation, you are obviously abusing the right to quality, accessible, inclusive education for this learner who has visual impairment.
Matamshi yaliyoungwa mkono na mkewe naibu wa rais Kasisi Dorcas Rigathi aliyesema ipo haja ya kutoa fursa sawa kwa watu walio na ulemavu katika elimu na pia ajira.
We are saying we need to draft a bill where we can also make sure that they are also get equal opportunities in terms of employment. Because when somebody comes, you have a degree. They have gone to school in KU, they have gone to MKU, they have gone to Catholic University just like us. And then when they come out with a degree, they come for interview. Somebody asks how they are going to work when they are blind. How did they get their degree? Just the same way they will be able to work. All we need is a enabling environment. And they are very intelligent.
Zainab Said, Darubini Wikendi.